Yerusalemu mpya, jiji la kimataifa, Ufunuo 21:1-2. Yerusalemu mpya ni mji mtakatifu ambao umewekwa tayari kama bibi harusi, mji ambao utashuka kutoka mbinguni kwa ajili ya wateule au watakatifu. Mungu alipoona dunia hii aliyoiumba imetiwa unajisi na wanadamu aliyowaumba wameichafua, kwa mujibu wa Isaya 24 mstari wa 6, wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema dunia kuvunjika imevunjika sana. Alibadilisha mpango. Yesu alisema naenda kuandalia makao ili yeye alipo nasi tuwepo. Kwa hiyo kuna mbingu mpya na nchi mpya zimeandaliwa. Mbingu za kwanza na nchi zitapita, wala hapana bahari tena itakayosalia. Biblia inasema zimewekwa akiba kwa ajili ya moto. Yerusalemu mpya ni makao ya Mungu pamoja na watakatifu. Mji mzuri, hakuna mfano wake duniani. Kwa hiyo ili ufikie huo mji, pitia kwenye njia sahihi ya Yesu. Yohana 14:6, Yesu akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yesu atatufikisha salama kwenye jiji analoliandaa. Usidanganywe na dunia, inapita pamoja na tamaa zake. Ila watendao maovu hawataingia kwenye mji huu, kwa sababu hata njia yenyewe ya kupitia ni takatifu. Njia hiyo itatufikisha Sayuni salama. Mji wa kujengwa na Yesu mwenyewe sio wa kawaida. Vifaa vya ujenzi sio vya dunia hii. Ni mji wa ajabu sana na unaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Je, uko tayari kuingia kwenye jiji hili la ajabu na utukufu mwingi wa Mungu? Mwamini Yesu, utubu dhambi zako na kuziacha, ili siku Yesu akirudi uwe mojawapo ya wale watakaonyakuliwa kwenda mbinguni kwenye makao ya milele. Chukua hatua sasa. Yerusalemu ipo inakungoja. Ukitubu na kuacha dhambi, uhakika wa kuingia kwenye hilo jiji upo, maana Yesu ndiye anayeliandaa hilo jiji. Ukimkubali na hata kukubali, ubarikiwe.